Jeshi la polisi nchini limetoa orodha ya watu 12 wanaotuhumiwa na jeshi hilo kuratibu na kuendesha harakati na mauaji ya viongozi wa serikali za vijiji katika wilaya za Kibiti, Rufiji na Mkuranga. Kamanda wa polisi mkoa wa Pwani Onesmo Lyanga amesema kupatikana kwa orodha ya watu hao pamoja na picha ni matokeo ya operesheni zinazoendeshwa na vyombo vya ulinzi na usalama katika wilaya hizo pamoja na taarifa za siri zilizotolewa na vyombo hivyo kutoka kwa Wasamaria wema. Mwandishi wetu Joseph Chewale aliyeko mkoani Pwani ana taarifa zaidi.
Akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake, kamanda wa polisi wa mkoa wa Pwani Onesmo Lyanga amesema kupatikana kwa orodha ya watu hao pamoja na picha zao ni matokeo ya operesheni zinazoendeshwa na vyombo vya ulinzi na usalama katika wilaya za Rufiji, Kibiti na Mkuranga, pamoja na kuzifanyia kazi taarifa za siri zilizotolewa katika vyombo hivyo na Wasamaria wema.
Kuweza kuwabaini watuhumiwa wa mauaji hayo. Watuhumiwa hao wameweza kubainika kwa majina na picha kwa baadhi yao, na hayo ni kama ifuatavyo. Mtuhumiwa wa kwanza ni Faraj Ismail Nangalaba, wa pili Ana Rashidi Kapela au Kapelo, watatu Saidi Ngunde, wanne Omari Abdalla Matimbwa, watano Shabani Kinyangulia, wa sita Haji Ulatume, wa saba Ali Ulatume, hawa ni ndugu, wa nane Hasani Kuponda, wa tisa Rashidi Salim Mtulula, wa 10 Sheikh Hassan Nasri Mzuzuri, wa 11 Hassan Mjame, na wa mwisho sio kwa umuhimu bali ni mmojawapo.
Amesema watuhumiwa hao hupendelea kutembea katika visiwa vya Simba Ulanga na Sinuni pamoja na vijiji vya Mchingo na Mtemesi vilivyoko Nyamisati wilayani Kibiti pamoja na baadhi ya maeneo katika wilaya za Mkuranga, Dar es Salaam na Kibaha. Amewaomba wakazi wa mkoa wa Pwani na Watanzania kwa jumla kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama kutoa taarifa zitakazofanikisha kukamatwa kwa watuhumiwa hao, huku akibainisha kwamba yeyote atakayesaidia kupatikana kwa watuhumiwa hao, jeshi la polisi litamzawadia dongo la shilingi milioni 5. Joseph Chewale,